Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi meza kuu, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri ya jimbo na wilaya pia, waheshimiwa wajumbe wa kamati mbalimbali za siasa za jimbo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Kwa jina naitwa Benedict Sostenes Mwiliko, ni mgombea kwa tiketi ya ubunge kwa CCM ili niombe kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa 2025. Elimu yangu na shahada ya manunuzi ya umma ya uzamili katika fani ya manunuzi ya umma. Niko mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa nikiomba ridhaa yenu wanabahi ili mnipe ridhaa kusimamia jahazi hili la maendeleo katika eneo hili. Nikianza kwa kutoa ahadi yangu kwenye ilani ya uchaguzi, nitaitii na kuilinda ilani ya chama changu cha Mapinduzi ili kujaribu kuendeleza maendeleo ambayo tunategemea kuyaleta katika jimbo letu la Bahi. Nikianza kwa kuanzia kwamba azima yangu kubwa katika kutekeleza azima hii, nataka kuifanya Bahi iwe ya kijani muda wote wa mwaka, kijani ambayo sio isha, yenye kuzalisha maendeleo na kuleta tija katika ufanisi wa maendeleo ya jimbo la Bahi. Bahi itakuwa ya kijani kwa sababu moja, tutajitahidi kutengeneza miundombinu ya kumwagilia ili tuweze kuzalisha mazao ambayo yanahitajika katika jiji la Dodoma. Sasa hivi jiji la Dodoma lina fursa kubwa kwa kuanzisha kilimo cha umwagiliaji. Tutafanya nani mbalimbali kilimo ili kuzalisha matunda na mboga mboga kwa ajili ya kusupply katika jiji. Jiji sasa hivi ni fursa. Wanabahi ndio nafasi yetu sasa kunitumia mimi kama mbunge wenu, mkinipa ridhaa ili niweze kuwasaidia kuhakikisha tunafanikisha kuwa na Bahi ya kijani ili kuiendeleza Bahi yetu kwa maendeleo. Hivyo itasababisha tutazalisha ajira za kutosha kwa wananchi wetu, tutasababisha wananchi wetu kupata fedha, kujijenga, kuweza kubadilika kiuchumi ili kufanikisha zoezi zima. Pia nawaza kufanya kitu kimoja ambacho tofauti katika jimbo la Bahi, kuhakikisha tunatengeneza viwanda mbalimbali kutokana na vitu tunavyotengeneza au tunavyolima, kuchakata mazao, kuongeza tija kwenye uzalishaji, kusindika mazao kulingana na hali ya tulionayo na uzalishaji wetu. Kwa mfano, tuna viwanda, tuna maziwa ya kutosha, tuna mifugo ya kutosha. Lazima tutengeneze viwanda vya kusindika maziwa haya. Si hivyo tu, kuna vyakula mbalimbali tutavisindika pia. Tutajitahidi kupambana na hali ambayo tulionayo katika maisha ya leo ili kufanikisha haya, kwa sababu tayari jiji ni fursa, na sisi kama wanahabari tunajua ni wakulima na wafugaji, lazima tuhakikishe tunazalisha mali ya kutosha kwa ubunifu mkubwa ili kutuwezesha kuwini kwenye soko ambalo sasa jiji ni fursa. Wote mtakubaliana na mimi, ardhi tunayo ya kutosha. Kingine ambacho nimekipanga kwa maendeleo ya wanabahi ni kitu kimoja cha msingi kabisa ambacho kiona hata namba 4 uipigie kura usije ukasahau. Nataka tuhakikishe tunasimamia maendeleo ya Bahi kwa wananchi wa Bahi wote, kuhakikisha kupata hati, viwanja vyetu vipimiwe, mashamba yapimwe ili tupate fursa ya kuweza kukopa. Tukishakopa tayari tutaongeza uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali za kilimo au shughuli mbalimbali za maendeleo kwa mwananchi wa Bahi, na hii itatusaidia kuweza kukopesheka ili kila mwanabahi awe na uwezo katika shughuli za uzalishaji. Si hivyo tu, pia miundombinu tutajitahidi kabisa tukishirikiana na nyinyi kuweka miundombinu ambayo itasaidia sisi kuendelea ili kufikisha mali zetu sokoni haraka, huduma mbalimbali za kijamii, maisha ya Mtanzania hasa wa Bahi ili yaendelee kwa hali tutakayokuwa nayo, kwa sababu kwa sera yangu kubwa Bahi ya kijani ina maana vitakavyopatikana vya kijani lazima tutafute namna kutoka kuingia sokoni, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi au nje ya mkoa. Kwa hiyo nimejipanga kabisa, ukinipa ushirikiano wa kushirikiana na wewe kuisababisha Bahi ya kijani, wote tutaendelea. Nafikiri kitu ambacho kingine cha msingi nataka niwaeleze wanabahi, katika eneo letu la Bahi na vijiji vyake vyote tuna maeneo ambayo tunaweza tukazalisha kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, kwa nini itakuwa Bahi ya kijani? Eneo la kijani, katika upande wa eneo la kijani Bahi tuna visima vingi ambavyo vilishatelekezwa siku nyingi. Vile visima kwa sasa hivi kuna teknolojia rahisi ya kuvizindua na kuvitosheleza vifanye kazi.
Una sekunde 40. Una sekunde 40.
Sawa, nashukuru. Tunaweza tukatumia vile visima kutuendeleza kwanza, ikiwepo na umeme umefika kwenye vile visima, iliyosababisha tuwe na Bahi ya kijani. Pia elimu, tajitahidi kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba elimu inatiwa pewa kipaumbele katika maendeleo ya Bahi. Nashukuru sana wanabahi, naomba kura zenu. Kwa kweli ukiona namba 4 usiiache, ipe nafasi ikuletee maendeleo. Asanteni sana.
Asante. Maswali. Swali la pili. Swali la tatu. Asante sana Bwana Benedict Sostenes Mwiliko.
Tunakushukuru sana. Tuletee namba 5.
Cosmas.
Ndugu zangu, naitwa Donald Simango Mejiti, mnanifahamu. Naomba nimchague niwe mbunge ili nifanye yafuatayo. Kwanza, kuhakikisha watoto wote watakaofaulu kwenda sekondari na vyuo ambao wazazi wao hawana uwezo tunawasomesha na mfuko wa elimu. Pili, mbunge niwe kiungo kuwatafutia ajira wale vijana ambao watamaliza vyuo. Tatu, mtanisikia nikiunguruma bungeni kuzungumzia matatizo ya wilaya ya Bahi, sitakaa kimya. Nne, nitahakikisha ofisi ya mbunge iliyoko Bahi inakuwa wazi ili wananchi muweze kuleta changamoto na matatizo mbalimbali ofisini kwa mbunge. Tano, nitahakikisha naimarisha utamaduni wa ngoma za asili ambao umeanza kupotea. Ndugu zangu, hii ni mara ya tatu. Kwa unyenyekevu mkubwa naomba kura zenu zitoshe kwangu ili na mimi niweze kuonyesha kipaji changu ambacho naamini nacho cha uongozi na wito kwa ajili ya maendeleo ya wilaya ya Bahi. Lakini nimalize kwa kusema, mkinipa ubunge, ubunge ni maendeleo. Miaka 5 hamna maendeleo, piga chini, chagua mtu mwingine ili wilaya yetu ipate maendeleo. Kwa unyenyekevu mkubwa naomba kura zenu.
Asante. Maswali. Swali la pili. Swali la tatu. Tunakushukuru sana Bwana Mejeti. Umetumia muda wako vizuri sana. Namba 7, namba 8.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Bahi pamoja na meza kuu, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya ya Bahi na waheshimiwa maafisa mbalimbali kwa kazi kuu iliyopo siku ya leo. Awali ya yote, shikamoni. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Kwa majina yangu kama ambavyo mwenyekiti amenitambulisha, naitwa Emmanuel Julius Chisna, ni mtoto wa Chidilo, kata ya Mpalanga, tarafa ya Chipanga, na ni kijana ambaye ni mzalendo. Ni kijana mzalendo mwenye uadilifu wa hali ya juu usiotiliwa mashaka ya aina yoyote. Ni kijana ambaye ni mchapakazi. Kwa habari ya kazi, yani hapa kazi tu kama Mheshimiwa Magufuli anavyosema. Wengine wanaweza kaona mbona kama kijana mdogo. Katiba ya Chama cha Mapinduzi na katiba ya Tanzania inaniruhusu, maana umri wangu unatosha kabisa. Na katika umri huu unaoona kama ni mdogo, nimewahi kuwa mkuu wa shule toka 2016 mpaka 2018. Nimefanya vizuri sana. Lakini pia naendelea na majukumu mengine kwenye mashirika mengine. Ni mratibu msaidizi wa Tanzania Youth Ministry kwa mkoa wa Ruvuma, nahudumia vijana zaidi ya 3000. Lakini pia nina uzoefu wa mambo mbalimbali. Nimewahi kuwa pia kiongozi wa vijana wa JKT mujibu wa sheria mwaka 2013 Msange JKT, tulikuwa na zaidi ya askari 2900. Mbali na hivyo, kama nilivyotangulia kusema, ni kijana mchapakazi. Nakumbuka kwenye Biblia kuna habari za Daudi. Daudi alionekana ni kijana mdogo, lakini ndiye aliyefaa. Kiongozi sio umbo, kiongozi sio umri, kiongozi sio elimu. Ingawa elimu yangu sio ndogo pia. Nina degree ya Mlimani mwaka 2016, lakini sasa nasoma masters toka mwaka 2018. Lakini uongozi sio pesa. Uongozi ni uwezo wa kuorganize rasilimali ya watu kufikia malengo yaliyopo. Wilaya ya Bahi tumechezewa kwa muda mrefu. Ni wakati wa kuleta mabadiliko ya kweli. Nataka niwaambie ndugu zangu, mtoto mdogo ndiye anayetumwa dukani. Ukiwatuma watu wazima watakataa, wengine wataleta nyono. Mimi niagizeni, nitumeni shida zenu, ninazijua. Natambua kuna shida ya maji, nitaishughulikia. Natambua kuna shida ya ajira, nitahamasisha kilimo cha umwagiliaji. Tunao maji mengi kwenye mabwawa huko yanapotea. Tutahamasisha kilimo cha umwagiliaji, ufugaji wa kisasa, upande wa elimu. Bahi inatia aibu. Mimi nimehudhuria kikao cha wadau wa elimu mkoa wa Dodoma mwaka 2018, na mwaka huo niliingia bungeni, nilialikwa na kamati maalum ya bunge ya bajeti.
Kwa wawakilishi 7 Tanzania, na mimi nilikuwa ni mtoto pekee. Ninaweza na Bahi mpya inawezekana, nitumeni. Nataka niseme ndugu zangu, kuna watu yamkini wamewapeni rushwa. Nataka niwahakikishie nyinyi, hizo hela mlizozichukua chukueni, lakini fanyeni maamuzi sahihi. Namba yangu ni namba 8. Namba ya ushindi ni namba 8. Mimi ni striker kama ni mpira wa miguu. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, tusilete mchezo na maendeleo ya Bahi. Ninyi ni wawakilishi wazee wangu, wako maelfu ya wanabahi wanangoja maamuzi yenu ya leo. Naomba mnipe kura zenu za kutosha, namba 8, Emmanuel Julius Chisina. Inawezekana kuitengeneza Bahi mpya. Msinione hivi, nina uwezo mkubwa, ninaweza.
Mjumbe, umebakia sekunde 40.
Mwisho kabisa, niwaombe tena kwa unyenyekevu mkubwa, nipige magoti wazee wangu, msiniangushe. Ninawategemea, ninawaheshimu. Wanasema mgundalimika ule na mnyambunda nini na waza myenyu, tushirikiane ili tulete maendeleo ya Bahi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Namba 8, namba ya ushindi. Asanteni sana.
Asante. Maswali? Swali la pili, swali la tatu. Nakushukuru sana Bwana Emmanuel Julius Chisina, asante, nakushukuru sana. Tulete Emmanuel Matebe Matias.
CCM hoye! Ng'ara Magufuli ng'ara! Ng'ara mwenyekiti ng'ara! Kwa majina naitwa Bani Idi Ndele, ni mkazi wa Kigwe, nimezaliwa Kigwe mwaka 1981. Nimesoma shule ya msingi Kigwe, nikaendelea kufaulu elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kigwe mwaka 2001. Baada ya hapo nikajiunga na mafunzo ya walimu. Kwa hiyo kitaaluma mimi ni mwalimu, nilijifunza mafunzo ya walimu katika chuo cha walimu Ironga kilichopo wilayani Kilosa. Baada ya hapo nikajiendeleza na masomo ya diploma ya elimu. Nilipopata elimu yangu ya diploma nikasema niendelee na elimu ya juu zaidi, nikajiunga na chuo cha Mount Meru University kilichopo Arusha kwa ajili ya shahada degree ya elimu. Kwa hiyo nikasomea masomo ya ICT TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano katika elimu. Kwa hiyo kitaalamu na kitaaluma ni mwalimu. Nimekuja mbele yenu wajumbe wa mkutano mkuu katika jimbo la Bahi kuwaomba ridhaa yenu ya kuwakilisha jimbo langu la Bahi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni mwanenu, mimi ni kijana wenu, nimesoma hapa hapa. Mambo yaliyonipelekea mimi leo hii nisimame mbele yenu kuomba idhini ya kuiwakilisha chama changu cha Mapinduzi katika tiketi ya ubunge, la kwanza, changamoto kubwa walioipata wananchi wa Bahi katika zao letu, zao la ufuta. Watu wamepata tabu, wamelima kwa gharama zao, mwisho wa siku wanaenda kupata shida kwenye soko, wanakamatwa, wanahangaishwa, hawana mtu wa kuwasemea. Nahitaji kwenda kuwasemea wanabahi leo. Nahitaji leo Bahi tupande kimaendeleo. Bahi tumekuwa nyuma, hatuna watu wa kusemea, watu wanaenda kunonela matumbo yao. Tunahitaji leo wanabahi na ninyi wajumbe wa mkutano mkuu tuamue leo kumweka Bani awe mbunge wa jimbo la Bahi. Ni maajabu sana, mimi ni kijana mdogo sana kwenu kwa heshima, lakini sina makundi nyuma. Kundi langu ni la wana CCM. CCM ndio watanibeba. Nahitaji kufanya mabadiliko makubwa, Bahi mpya, mabadiliko makubwa katika sekta ya viwanda. Tunahitaji kuwekeza viwanda, viwanda vya kusindika, viwanda vya kusindika mafuta ya alizeti. Tuna maeneo yetu mengi katika jimbo la Bahi, tunalima alizeti, tunalima mafuta, hatuna viwanda. Tumejitenga na kanda zingine za manispaa ya hili jiji la Dodoma. Sasa hivi Bahi tumeamua kuwa nyuma. Ninaomba kura zenu mnichague niweze kuwawakilisha na kuwasaidia. Tuna changamoto ya usafiri, tuna changamoto ya miundombinu ya usafiri katika jimbo la Bahi. Barabara ya kuunganisha vijiji na kata za jimbo la Bahi kwenda moja kwa moja wilayani ni changamoto sasa hivi, ni changamoto. Maeneo ya Nondwa na kata ya Chikola pale hapapitiki, pameshakuwa kisiwa, hakuna mtu wa kuwasaidia.
Sasa hivi tuna changamoto Chinandeli kwenda Bahi Makuu pale hapa pitiki, ni kazi ya dakika moja na utashi wa kiongozi mmoja kuwasaidia wanabahi na kuisimamisha Chama cha Mapinduzi ili kionekane ni chama shujaa Afrika kinachotetea wanyonge. Sasa hivi wanabahi na wana CCM tumeshafanywa kama masambuliro gang'alanga. Kipindi cha uchaguzi wote watakuja na sera hapa za kuwadanganya na kuwarubuni, ili tu uchaguzi ukipita mkiwapa basi masambuliro gang'alanga yale ukugataga. Tuamue kubadilika kwa pamoja. Tuna changamoto moja kubwa mno. Tuna changamoto kubwa. Bila kuungana na kuamua pamoja, tutaendelea kubaki na zile zile fikra za kusema sisi wanyonge hatuwezi. CCM wewe! Ndugu zangu, nawaombeni tusimamie maendeleo ya jimbo letu la Bahi. Tutaanzisha kilimo kizuri. Zamani wakati mimi nasoma tulikuwa tunasikika jimbo la Bahi kipindi hiko tukiwa Dodoma vijijini, hata mwalimu wa baba wa taifa Mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere alishawahi kupiga picha katika jimbo la Bahi kwamba ndio kilimo bora cha zabibu. Lakini tumekosa viongozi wabunifu wa kuturudishia uchumi wetu, wa kutuletea maendeleo katika jimbo letu. Naombeni mnipe ridhaa.
Una sekunde 40 mgombea, omba kura. Una sekunde 40.
Ndugu zangu wana Bahi, nina mengi ya kuwasaidia Bahi. Kaya maskini nitazijali, wale watu wa TASAF wanaokatwa kwenye HCF wote naenda kuwazingatia. Ni unyonge lazima Chama cha Mapinduzi. Mwisho nitasaidia katika kujenga chama changu. Nimepita katika baadhi ya matawi ndani ya tarafa yangu, ndani ya wilaya yangu, ofisi za Chama cha Mapinduzi zimekufa. Ofisi ya Bahi pale hakuna, na wakati sasa hivi hapa ndio makao makuu ya chama na serikali. Kama hatutaungana tukaiacha, sisi tutakuwa tumeumiza Bahi yetu.
Asante. Asante, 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 asante.
Nitajenga, tutashirikiana na mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Naomba kura zenu za ndio. Mimi bado mbele namba 3, mnyonge kuliko wote, lakini najulikana kwa jina maarufu Ukubana Bai. Kanyaga twende bani. Naombeni mnisaidie jamani. Asanteni sana wanabai. Asante mwenyekiti.
Kuna maswali.
Kwa makazi bora na salama, basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.